Alo kaka. Kaka, siku zote mwenye kilanga ambiwi pole, uambiwa koma, mwambie koma.
Koma tena, koma kuanzia leo.
Nisikilize kaka. CCTV kamera haimzuii mwizi kuiba zaidi zaidi, itakukusanyia matukio na utaingiwa na uchungu tu vitu wako jinsi vilivyoondoka. Kaka, kesi ishakuwa ngumu kama mabasi ya Shabibi, afu mmiliki ni babu, sidhani kama tunaelewana.
Yani
Tayari tena ndugu yetu alifufuse huko huyu kijana kwenye kampuni ya Africa nini Oil tayari tena kashabananga ninavyokuambia, mwenye nyumba yake kamkamata kamtia ndani huko. Wapangaji wote wanaambiwa wanawaka. Yuko utuo ninavyokusikia hapa, mwenye nyumba analalamika. Oh, nyumba unaona kabisa ina bima, ungeipiga mzinga. Ungeipiga mzinga nyumba ingekuwaje? Ndio nilikuwa nafuatilia. Huyu bwana nasikia chumbani kwake kaungaunga taa kibao. Yaani amelemba geto mitaa kibao ninavyokuambia, kama kimekuwa kama kiwanda cha wazo. Sasa ndo mwenye nyumba anamwambia, nyumba ingepigwa mzinga ingekuwaje? Nimekuja kufuatilia, kumbe bwana anahusika na mambo ya upambaji. Anahusika na mambo ya upambaji na urembaji wa magari, kufunga si utaa nini, miziki nini. Kwa hiyo muda wote geto lake anaona kaa gari, anaona kaa kibini, ndo kafunga, kumbe nyumba haina bima. Ndugu yangu yuko vizuri kwenye kufunga. Kwenye kufunga si utaa nini, yuko vizuri kwenye upambaji, wako vizuri. Sijawahi kumpinga katika watu ambao wanafanya vizuri, jamaa yuko vizuri. Ofisi iko Mbeya. Unaambiwa safari moja aliifunga chuma ilikuwa inatembea, watu wanasema hili upaso kwa Mkapa, yani National Stadium, uwanja wa Taifa unatembea jinsi taa zilivyokuwa zinawaka. Chuma inakuja nakwambia taa zinawaka tu ninavyokuambia. Yuko vizuri. Kuna chuma moja ambayo zilifungwa ndio zilikuwa zinatokea sijui Kongo hizo zikafika Mtwara Chimba unye Mpopondela hapo. Unaambiwa watu wa kusini wanazishangaa watoto wa Mtwara fujo. Kuziona gari watoto wa Mtwara fujo. Taa ntiti zinavowaka, taa ntiti zinavowaka. Amini ninavyokuambia. Ofisi iko Mbeya gorofani hapo. Kazi inafanywa na bwana mmoja chini ya usimamizi mtu mmoja anaitwa Abduli na wenzie. Ndugu zetu wako vizuri. Sijawahi kuwapinga upande wa upambaji. Sasa mwenye nyumba ndo alikuwa analalamika, tatizo sio upambaji, tatizo nyumba haina bima, ingekula mzinga ingekuwaje? Ila ndugu yetu kwenye kupamba vyuma wenyewe unaviona. Wadau kibao ninavyokuambia wameenda kufunga. Kuna Ismaili Sama mwenyewe anaitwa Samalavu kaenda kufika, kuna Fahadi Wikibonge wa Cox naye kafika, mzee wa Lubumbashi. Farujoni naye mtoto wa Siwa Mbuzi Transport kafika. Watu kibao ninakwambia wanaendaga kufunga. Sasa yuko vizuri na huduma hii wanatoa sio ya wanafunga mziki, taa kali za booster, wako vizuri. Sasa mwenye nyumba alivyoona mtoto vipi, mbona kafunga mataa kibao ndani kwangu, alafu nyumba haina bima, kaona nyumba itakula mzinga hii. Ndio uko kituoni hapa anapigwa rungu vibaya. Mimi namwaminia uko vizuri, sema watu wanataka kumuelewa. Haina haja kuja nyewe, tumeni hela. Usielewa nini? Tena nipata sifa zake bwana. Mpaka njenje anaifunga, njenje sifonex ile. Ilo choka anaifunga ta. Mimi mwenyewe ndo natoka hapa, nataka akitoka ni yani nishughulikie nitoke naye akanifungie. Hakuna shida, ndugu zetu wako vizuri kwenye kufunga, sio taa za magari, sio mziki. Walembaji wazuri. Sema mwenye nyumba kaleta mapepe, kesi ishakuwa ngumu hii. Amini ninavyokuambia kaka. Yaani kama mpishi kashindana njaa. Sawa, tumeni kwenye namba nipate kumtoa kituoni hapa. Mwenye nyumba analalamika. Ila upambaji wako vizuri, mimi mwenyewe naaminia. Alipofika Mtwara ndo usiseme ntiti. Watoto wa Mtwara ntiti kuzishangilia magari. Hakuna shida kwenye namba hii hapa, nimtoe niendelee na shughuli zangu. Tuko hapa hapa. Kituo cha polisi Mbeya hapa. Ah, sawa. Hakuna shida. Aibu rafiki yangu. Ah, poa. Sister, niongeze utumbo basi. Mbona utumbo umeniwekea mchache rafiki yangu? Kachori sawa, utumbo umenipunja. Ah,